Katika ibada ya kwanza nilikuambia nikisharudi nitaongea mfuatilisho tu wa mchanga, dhabihu na sadaka ya ardhini, na nikanena ya kwamba nitaongea kuhusu unajisi unaotiwa mchanga. Wakati mchanga umetiwa unajisi, huwaga haukuzalii mema, hauangi na kitu kizuri kinatoka kwa ule mchanga, sio watoto, sio vyakula, sio mifugo. Na hapa ndipo unakuta kwa sababu ya mchanga watu ni walevi, watu ni wagonjwa, watu hawamalizi shule, watu hawajiri kazi. Shida ni nini? Mchanga. Mara nyingi tunasemaga sijui Kenya nini. Kenya shida yetu ile kubwa ni mchanga wetu wa Kenya. Nini kulifanyika? Miaka ile tulikuwa tunapigania ardhi hii kuinyang'anyana kutoka kwa mkoloni. Tulimwaga damu kwa ardhi. Na ndio unaona katika nchi ya eneo ya Mlima Kenya mahali kumejaa utajiri, ndiko vita ilikuwa imechacha, ndiko umwagikaji wa damu ambao ulikita mizizi, na mpaka leo hii tunamwagana damu. Tulipiga wazungu, tulipiga wabeberu kwa sababu ya ardhi yetu. Saa hii sisi ndio tunauana kwa sababu yetu. Kwa nini? Tulimwaga damu kwa ardhi. Ardhi ile tulipigania, tukaimwaga damu, tukamwaga damu ya wazungu, tukamwaga damu yetu wenyewe. Hatukuweza kuondoa agano la damu, hatukuweza kuondoa madhabahu ya damu, hatukuweza kuondoa sadaka za damu kutoka kwa mchanga wetu wa eneo la Mlima Kenya. Kukaendaje? Baada ya sisi kuua mzungu, sisi wenyewe tukaanza kuuana. Ndio unakuta Kenya tunapigananga kwa sababu ya mchanga. Hatupiganangi kwa sababu ya siasa, usidanganywe. Huanga tunauana kwa sababu ya mchanga wa Kenya, ambapo mababa zetu walimwaga damu wakipigania uhuru, nasi sisi tunamwagana damu kwa ule ule mchanga. Hii itakuja kukwisha lini? Wakati wewe mwenyewe kibinafsi utachukua hatua ya imani, unenee mchanga wa kwako, uondoe sadaka zote zilizowekwa kwa mchanga, unyamazishe ile damu ambayo iliingia kwa mchanga wenyu ikanajisi ule mchanga. Ninaingia katika kitabu cha Walawi ili niweze kuingia kidani kuhusu unajisi ambao unakuwa ndani ya mchanga. Unajisi ni kitu kichafu kinawekwa ndani ya kitu kizuri, huo ndio unaitwa unajisi. Kitu kichafu kinamwagwa ama kinawekwa ndani ya kitu kisafi. Mchanga ni msafi, mchanga ni mzuri, lakini ukamwagwa damu, ukamwagwa hilisi, ukamwagwa madawa, ikawekwa madhabahu zingine. Na nataka nikwambie, mpaka pahali palipojengwa kanisa, liwalo lile kanisa, hata kama ni dini ya uongo, lakini kuna kanisa ilikuwa kwa ule mchanga, alafu lile kanisa likaondoka. Wewe ukienda kwa ule mchanga utapigana na madhabahu ya kanisa. Mapepo ambayo ilikuwa inafukuzwa pale iko pale, na madhabahu zote zilifanywa pale. Mahali popote palijengwa kanisa, wacha kanisa litulie pale. Kama wewe una ardhi, uzia kanisa. Kama kumejengwa kanisa, usilitake, hata maandiko imekataa. Ukishapeana ardhi kwa kanisa, liuzie kanisa ama upee kanisa. Ukilichukua unachukua madhabahu ya lile kanisa, na hakuna kitu kizuri kitatokea pale, maana ule mchanga umeshapokea dhabihu, umeshakuwa madhabahu. Sasa ukiuchukua si mchanga tena, utaweka kuku pale, utaanza kuona aibu aibu. Kwa nini? Ule mchanga umeshakubali pale ni dhabihu, pale ni madhabahu. Uza hiyo shamba, uzie kanisa. Waza kusema umewakodishia na wamejenga pale, wauzie, wapee kama sadaka, itoe kwa kasi ya Mungu. Kwa nini? Imeshakuwa madhabahu. Na ndio unaona ile siku ulipeana hiyo plot uliweza kubarikiwa. Kwa nini? Kuna dhabihu la Mungu liko pale linaendelea, ukaanza kupanuka. Sasa ukiachilia ile ardhi kwa kanisa, na wewe utapanuka, kwa sababu Mungu ataanza kuangalia kile kinaendelea pale kanisani, alafu nakubariki. Gari ya kitabu cha Walawi 18 na mstari wake wa 25, venye ardhi huwaga inanajisiwa hivi kwamba haiwezi kukuzalia mazao, haiwezi kuendelea. Sikiza, Kitabu cha Walawi 18 mstari wa 25. Na hii nchi imekuwa najisi, kwa ajili ya hayo ninaipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi itawatapika wenyeji wake na kuwatoa. Nirudie, na hii nchi ambayo umekaa imekuwa najisi, na kwa ajili ya ule unajisi ile nchi itakutapika na kukutoa ndani yake. Nchi inakutapika uondoke katika ndani ya ile nchi. Ndio unaona ulinunua ploti na hauishi. Unanunua ploti unajenga, ukikuja kukaa mikora wanakufamia, unaacha ploti yako para umejenga. Ni watu wengi wananitazama saa hii. Umejenga ploti na hauikai, ulisubuliwa na maji, ukasubuliwa na mikora, ukasubuliwa na mashida, ukatoka kwa nyumba ambayo ulikuwa umeijenga uishi na hauishi. Kwa nini? Ile ardhi ilikutapika. Unanunua shamba, kunatokea vita. Unanunua shamba, inakuwa na kesi, unafukuzwa. Unanunua shamba, inakuwa ni barabara, ni super highway, unafukuzwa. Ardhi inakutapika. Kwa nini ardhi ikutapike? Maana ile ardhi kupitia wewe ilipata unajisi. Kwa nini? Pesa ile ulinunua nayo ile ardhi ilitoka wapi? Pengine ulikuta ndugu yako amekufa, ukakuta watoto wake ambao ni mayatima, ukakuta mke wake ambaye ni mjane, ukachukua ile ardhi yake ukauza, ukaenda kununua ingine. Sikiza, umeweka unajisi kwa ardhi. Wakati huyu mama analilia Mungu, wakati wale watoto wanalilia Mungu, hakuna kitu kitakachofaulu kwa ajili yako kwenye ardhi. Kwa nini? Ulileta unajisi kwa ardhi ambao unailima, na ni lazima ardhi ikutapike. Na ndio unaona watu wanapatwa na okishonia, manyumba yao inauzwa hasara hasara, mashamba yao inauzwa hasara hasara. Kwa nini? Kuna unajisi uliingia katika mchanga wa kwao. Kuna unajisi aliyouleta, kuna unajisi ulioletwa kabla yake. Now, ukiangalia yale maandiko inanena kwa undani sana kuhusu mchanga kupokea unajisi kwa sababu ya binadamu. Na mchanga ukishapokea unajisi kwa ajili ya binadamu, ule mchanga unakutapika, mchanga ule unakukataa. Ukienda kuwekelea biashara kwa ule mchanga, biashara yako inatapikwa na ule mchanga, biashara yako inakataliwa na ule mchanga. Unakuta watu wameweka biashara ya kuuza magari, wamenawiri, wamefanikiwa, lakini wewe ukiingia kwa ile biashara unaisha. Wewe ni broker ya mashamba. Watu wengine wamefaulu wakibroku mashamba, wameuza mashamba, wamejenga. Unasikia mtu ni broker ya mashamba na amefaulu, lakini wewe unaenda kubroku, unajipata wewe umekuwa maskini, unajipata gerezani, unajipata na mahasara, kwa sababu wewe ulienda kubroku mashamba, lakini kwa mchanga kuna unajisi ambao ni uchafu unaoonekana. Wakati Kaini alienda kulima, hakukumbuka ya kwamba hakukumbuka ya kwamba baba yake alifanya mchanga ubebe unajisi, na kwa hivyo akamwaga damu ya Kaini, ya Abel. Kaini akaenda kulima mchanga ambao baba yake alifanya mchanga uwe najisi, uwe mchafu. Kaini akaenda kuwekelea mafuno pale, hangelifuna kitu. Kwa nini? Mchanga ulikuwa najisi, mchanga ukatapika Kaini. Kwa nini ulimtapika? Maana ule mchanga ulishakuwa umenyonya damu ya Abel ambaye alimuua. Nao pia mchanga unapokuwa najisi, mchanga pia unakuwa na amani. Na hapa nitaonyesha tofauti ya mchanga ulio najisi na mchanga ulio na amani. Tujue katika kitabu cha mambo ya Walawi, kitabu hicho hicho, kitabu cha Walawi 26 na mstari wake wa 6. Maandiko inasema hivi: huu ni mchanga ulio na amani, huu ni mchanga ambao hauna najisi. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu.
Nanyi mtawafukuza adui zenyu, nao wataanguka mbele zenyu kwa ajili ya upanga. Na watu watano kwenyu watawafukuza watu 100, na watu 100 kwenu watafukuza watu 10,000, na adui zenyu wataanguka mbele zenyu kwa upanga. Hey, nirudie tena hivi. Huu ni mchanga ambao hauna laana. Huu ni mchanga ambao hauna unajisi. Huu ni mchanga msafi. Maandiko inasema, nami nitaapa amani katika ile nchi. Ni nchi ya Kamuru, nchi ya Kitengela, nchi ya Thika, nchi ya Murang'a, nchi ya Kiambu, ya Nakuru. Uko Bwana atakupea amani na utalala na hautakuwa na hofu. Utakapoona unalala kwa nyumba yako na unasikia uoga, ujue ule mchanga wako uko na shida. Unalala unasikia kukibishabishwa. Unalala unasikia kuna vitu zinaenda kwa mabati, ule mchanga uko na unajisi. Unalala unasikia mende ndizo zimeinuka kwa nyumba yako na panya ambao hawaishi, ujue kwa nyumba yako uko na shida. Unalala unasikia ati kumepatikana nyoka kwa nyumba yako, ule mchanga uko na unajisi, ule mchanga sio msafi. Unaongea wewe utapikwe. Lakini maandiko inasema mchanga wa mtu mwenye amani analala bila hofu na bila ubaya wowote. Na katika ule mchanga ambao uko na amani, wewe mwenyewe unafukuzaga maadui na adui wanaangukaga mbele zako. Na maandiko inasema hivi mstari wa 7, nanyi mtawafukuza adui zenyu na wataanguka mbele zenyu. Unakaaga ukitoa sadaka ati unasema ni ya kufukuza maadui. Kabla hujatoa hiyo sadaka, jua kama mchanga wa kwako unakutapika, ili uweze kusimama mbele ya adui zako na uwashinde. Elewa kama mchanga wa kwenyu uko na uwezo wa kukutapika, na ili mchanga ukutapike lazima ule mchanga uwe na jisi, uwe na kitu kichafu ndani yake. Na tumeona vitu vichafu ndani ya mchanga ni sadaka na dhabihu. Kama ule mchanga wenyu kuna sadaka ilitolewa juu yake, aidha kabla ununue ama baada ya kuununua, aidha wewe kujua ama bila kujua. Wana wa Israeli kuna maeneo walikuwa wanaenda wanafaulu. Ukichunguza kwa nini walifaulu, ni kwa sababu kuna sadaka ilitolewa pale. Kwa mfano, mahali Sulaimani alikuja kutengeneza hekalu, ni Ibrahim alienda pale kutoa sadaka ya mtoto wake Isaac kwenye huo mlima Mount Moria. Hapo ndipo Ibrahim aliambiwa na Mungu, Abraham, enda katika mlima Moria unitolee mtoto wako wa kipekee. Pale pale katika mlima wa Moria, Mungu akatoa mwanakondoo wa kiume. Abrahamu akamchukua, akachinja yule beberu, akachinja yule kondoo juu ya mlima Moria. Miaka nyingi baadaye, hey, Mungu akakuja akaamulisha Suleimani kujenga hekalu mlima ule ule, mlima ambao Ibrahim alitolea sadaka wakati kulikuwa na maafa katika Israeli. Ule mlima ndio Daudi alienda akatoa sadaka juu ya ule mlima, maafa ikaisha kwenye Israeli. Nani alitoa hiyo dhabihu ya kwanza? Abraham. Kwa ule mlima Moria, Abraham akatoa sadaka. Ule mlima pia, mlima Daudi akakuja akatoa sadaka, maafa ikaisha Israeli. Suleimani mtoto wake wa kipekee akakuja akafanya hekalu pale katika ule mlima ambao ulikuwa umetolewa sadaka nyingi katika Israeli, ule mlima ambao unaitwa Golgotha, ndiko Kristo Yesu mwana wa Mungu alikosulubiwa. Mahali madhabahu inajengwa haishangi, inakaga pale milele. Asfau mchanga huko, madhabahu ikijengwa, hata hapa tunahubiria haya madhabahu haitawahi hama hapa. Kwa nini? Mchanga umekuwa madhabahu, mchanga umetolewa sadaka. Niliwaambia mahali nilikuwa nimejenga kanisa pale Thika, na watu wa Thika mnajua, hakujawahi jengwa kitu kingine baada ya mimi kutolewa pale na kufukuzwa. Wenyewe hawajaweka biashara pale. Kwa nini? Maana walileta fujo kwa mchanga ambao ulikuwa umewekwa wakfu kwa Mungu.
Mchanga ule ni sadaka, mchanga ule ni dhabihu. Angalia mahali unaenda kufanya kitu juu ya mchanga, usiwe unafanya juu ya madhabahu ya mchanga. Now, maandiko yanaendelea kusema hivi, watu watano kwenyu, hey, watawafukuza watu 100. Na sisi hapa Kenya tunafukuzwa na korona moja, tunafukuzwa Al-Shababu mbili, wanaingia tu Kenya, wanafanya jeshi na polisi na dunia yote iende kupiga Al-Shababu watano, na wanaingia pale na ndege. Kwa nini? Maandiko inasema mahali kuna amani, watu watano wanafukuza watu 1,000 na watu 10 wanafukuza watu 10,000. Hey, na maandiko pia inaongea ya kwamba hamutakuwa na shida na wanyama wa porini. Hii ni kumaanisha ya kwamba wakati kuna amani ndani ya mchanga, unafanikiwa, unaangamiza maadui wengi, unaongezeka, unafaulu. Now, wacha tuangalie katika kitabu cha Mwanzo. Leo nitasoma vitabu nyingi. Angalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 8 na mstari wake wa 20. Tuangalie haya maandiko, maana sasa ninajaribu kukuonyesha. Maandiko inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika ndege aliye safi, akavitoa sadaka ikateketezwa juu ya madhabahu. Sikiza, Bwana akasikia harufu na kumuridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu. Hey, wacha nirudie tena hapo, hata mimi pamenipendeza. Mwanzo 8 mstari wa 20, Nuhu akajenga madhabahu. Kwa nini Nuhu alijenga madhabahu? Kwa nini Mungu? Kwa sababu Mungu ameangamiza dunia. Nuhu amejiangalilia dunia ikiisha, akaona ni yeye amebaki na watu wanane. Kwa hivyo alipotoka na Mungu alikasirishwa na madhabihu ambazo zilikuwa zinatolewa kwa ardhi. Akaona ardhi imekuwa najisi. Mungu akaamua kusafisha ardhi. Akaleta mvua 40 days. Ardhi ikasafishwa. Ilipokuwa safi, maandiko inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa kila mnyama aliye safi na katika ndege aliye safi, akavitoa sadaka kwake Bwana. Acha nikuulize, kati ya sadaka zako zinakuwaga safi? Ama ulienda ukapiga mtu geta ukaleta sadaka? Ama ulienda mzee wa wenyewe ukamkoni, ukachukua baba ya mtu, ukachukua mume wa wenyewe na baka ako na pete ya harusi, akakuletea giri tatu. Kesho yake unakimbiza sadaka kwa madhabahu. Hiyo sadaka yako ambayo ulitoa Jumapili, hiyo sadaka yako ambayo utaitoa kwa hii kipindi ambayo ninakuhubiria, hiyo sadaka yako ni safi? Ukweli wa mambo, mimi sichukuagi sadaka hivi hivi, maana sadaka ingine inakuwaga mkosi kwa wachungaji. Na wachungaji kwa sababu ya kutoelewa wanachukua sadaka ambayo sio safi, inawaangamiza. Na iliangamiza makuhani wengi sana, na imeangamiza wachungaji wengi hapa Kenya. Wachungaji ambao walikuwa wainuke Kenya, sadaka iliwaangamiza. Kwa nini? Hiyo sadaka unaoenda kuitoa kwa pasta, kwa nini uangamize pasta wako na sadaka? Mbona wachungaji wetu Kenya wamemalizwa na devil worshiper? Mbona wachungaji Kenya wameangamizwa na matajiri? Analetewa sadaka ya V8, injili kwisha. Maana hataki kujua ile sadaka ilitoka wapi. Devil worshiper wanaungana, wanatoa sadaka kwa ajili yako, unaletewa, unaipokea na unasema ni Mungu. Unaisha, unabaki mtu wa dini. Pastor, usiangamizwe na sadaka. Wacha sadaka ile unaoipokea iwe safi. Wewe Mkristo na nisikiza, wacha kupelekea pasta wako sadaka na ni kunyang'anyana. Ulinyang'anyana shaba, ukanyang'anya mke wa ndugu yako shaba, ukanyang'anya watoto mayatima shaba. Ile sadaka ukapelekea pasta, utaisha, ardhi itakutapika. Na ndio Nuhu alipoenda kutoa sadaka, alitoa sadaka safi.
Sadaka nzuri. Wakati sadaka ile ilifika kwa Mungu, verse 21, maandiko inasema Bwana akasikia harufu ya ile sadaka. Bwana akasema moyoni mwake, sitailaani nchi tena kwa sababu ya mwanadamu. Kumaanisha aje? Laana ya mchanga Mungu ako na uwezo wa kuiondoa. Ataiondoa kwa nini? Baada ya sadaka. Baada ya Nuhu kutoa sadaka kwa ajili ya mchanga, Mungu akasikia sadaka hiyo ya Nuhu imekuwa nzuri, akasema moyoni mwake, sitawahi laani nchi tena kwa sababu ya mwanadamu. Sasa sikiza, sadaka yako ambayo unaenda kuitoa, sadaka yako ambayo unakuja kuichukua, itakuwa ya kuondoa laana kwa mchanga wa kwenu. Hivi Bwana aseme moyoni mwake, sitawahi laani mchanga kwa ajili ya huyu mtu. Tuangalie maandiko mengine katika kitabu cha Samueli. Ninapenda Biblia maana Biblia kuna mambo inanifundisha. Katika Samueli wa pili mstari wa 24. Samueli wa pili 24 na mstari wake wa 22. Maandiko inasema hivi: Arauna akamwambia Daudi, Bwana wangu mfalme na akitoe yaliyo mema machoni pake. Tazama, ng'ombe hawa ninawatoa kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake kama kuni. Vitu hivyo vyote, ewe mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme Daudi, Bwana na akukubali. Verse 24. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la si hivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Hivyo Daudi akanunua hiyo kiwanja na akanunua ng'ombe na akanunua kuni. Hey! Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu, huku akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana akaiponya nchi na akatoa tauni katika Israeli. Israeli kulitokea magonjwa, watu wakauawa, na malaika wa kifo akaenda Yerusalemu kuua. Naye Daudi akaona malaika wa Bwana amesimama kwa kiwanja cha Arauna. Kile kiwanja kile la Arauna alikuwa amejenga, Arauna alikuwa amefaulu. Ni sehemu ya madhabahu ambayo Bwana alikuwa ameitega kukutana na watu wake. Ni mahali ambapo Isaka alikuwa atolewe sadaka na Abraham. Ni mahali Abraham baba wetu wa imani alienda akatoa sadaka ya mwanakondoo ambayo alipewa na Mungu. Katika kile kiwanja Arauna akaja akajenga nyumba yake pale na shamba lake, akaongezeka, akatajirika. Sasa malaika wa Mungu alipofika pale kuuana, akaona sadaka ya Abraham. Abraham ambaye alikufa kitambo, akaona ile sadaka, akajizuia kuua Yerusalemu. Na pale pale, maana na Daudi alikuwa amefika pale, wakakutana. Nisikize ndugu mtazamaji, dada mtazamaji, dada sister, brother sister, ndugu dada, nisikize vizuri. Bwana huwaga anakutana na wewe katika mahali pa madhabahu. Mahali pana sadaka Mungu huwaga anashuka. Mahali sadaka inatolewa Mungu anashuka pale pale. Ukitaka Mungu ashuke kwa madhabahu yako, kwa maisha yako, kutana na yeye katika maeneo ya sadaka. Kwa nini? Wakati watu wanakufa Israeli, kumbe Arauna alikuwa amejenga kiwanja chake, ploti ya Arauna, shamba ya Arauna ilikuwa mahali palikuwa pametolewa sadaka na Ibrahimu. Kwa hivyo Arauna akatajirika. Na hapo malaika wa kuua alipofika na tauni yake ili auwe watu, akazuiliwa kuua. Malaika wa Mungu akazuiliwa kuua, na sadaka iliyotolewa na Abraham miaka 400 iliyopita, sadaka ile ikafanya malaika wakutane na Daudi pale. Na maandiko inasema Daudi akaamua kutoa sadaka mahali pale, na Arauna akaamua kumpea kiwanja. Sadaka, usiwahi toa sadaka ya kupewa. Hata nipe sadaka niende nikatoe. Kuna kitu kama hiyo, ni mtoto tu anatoaga sadaka. Lakini wewe mtu mzima hivi, wacha kuomba sadaka. Gharimika kwa matoleo yako. Gharimika, uza kitu, toa sadaka.
Wacha kutoa sadaka ambayo ina gharama. Daudi alijibu maneno yafuatayo katika kitabu cha mstari wa 24. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa dhamana yake, wala sitamtolea Bwana wangu sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Ili Mungu amalize laana ya mchanga, inahitaji utoe sadaka yenye gharama, sadaka ambayo ndani yake kumegharimika. Sadaka ambayo Bwana anataka kwako ni sadaka ambayo kuna gharama ambayo umelipia. Nao nisikize, Daudi alipotoa ile sadaka, mstari wa 25, na Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka ya kuteketezwa na za amani. Bwana akaiponya nchi, akaondoa tauni. Korona haitakuangamiza. Toa sadaka ambayo itakuwa gharama kwa Mungu, hivi kwamba hautafunga biashara kwa sababu ya tauni. Mchanga wako hautakuharibu tena, maana nitaomba na wewe. Wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninakushukuru, ninakuabudu sababu wewe ni mwaminifu. Ninanenea mtazamaji wangu ambaye hajaokoka, ninamtabiria wokovu. Wewe usiokoka nisikize, rudia hii ombi nyuma yangu. Bwana Yesu, niokoe, nidumishe. Baba, nanena uokovu, natabiri wokovu, nanena wokovu kwa huyu mtazamaji wangu, muokoe na muhifadhi katika jina la Kristo Yesu. Wewe ambao unasumbuliwa na mchanga wa kwenyu kupitia magonjwa, kupitia maradhi na biashara kuharibika, wacha niombe na wewe Baba, katika jina la Kristo Yesu. Ninanena neema na rehema na huruma zako kwa huyu mtazamaji wangu ambaye ameteswa na mchango wa kwao kwa ajili ya sadaka na dhabihu na unajisi ambao uko katika mchango wa kwao, ambao unaufanya asiwahi fanikiwa, asiwahi oa, asiwahi olewa, asiwahi ajiliwa. Katika jina la Kristo Yesu ninaanena mchango wao ukapate nguvu ya kuweza kuzaa, ukapate nguvu ya kuweza kuzalisha katika jina la Kristo Yesu. Naomba na kuamini. Ndugu mtazamaji, zile namba unaziona pale 0729 85 914 ni namba yangu. Nipigie nije niombe na wewe, nikuondolee laana na uchafu wote wa mchangani katika jina la Kristo Yesu. Kanisa letu liko pale Thika Town, opposite Thika Primary. Ukiteremka pale kwa nguo, opposite Thika Primary, pale majengo mahali panaitwa Action, hapo ndipo kanisa letu liko, na hapo ndipo tunakutana every Tuesday, every Thursday na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 7. Na pia tuko na kanisa letu pale Makongeni BAT la Apostle James opposite Kenyatta Secondary. Pia tuko na kanisa IGM pale Athi River la Pastor Steve Wanjara ambao utakuwa unampata katika kipindi hiki cha Safina Saturday saa 9, saa 3:30 usiku. Saa 3:30 usiku utapata hiki kipindi cha Reverend Wanjara. Na pia tuna kanisa letu pale Kisaju la Apostle John Abula. Tuna kanisa letu pale Witeithie Town la Pastor Jane, Pastor wangu Pastor Jane wa pale Witeithie, na pia ndiye pastor wa Kenyatta Road. Utapatana na yeye, namba yake ya simu nitaileta ili unampigia, mnaingia pale kanisani kwetu. Na pia tuko na kanisa letu la hapa Nairobi la Pastor Anthony pale Kangemi, kanisa letu liko pale. Sasa ninanena amani ya Bwana iwe pamoja nawe kwa siasa hii na kuendelea katika Kristo Yesu. Tupatane huo wakati mwingine. Mungu akubariki, Mungu ukiguswa na Bwana, Bwana akikunenea, na uwe na sadaka safi. Unitolee sadaka safi, sadaka mzuri, sadaka nene, uitoe kwa hiki kipindi. Kilipe wewe mwenyewe uilipe. Tuma sadaka mzuri na sadaka safi ili kipindi hiki kiendelee, nami nitakubariki. Ukiitoa nikiiona na niona ni safi, ninakunenea baraka. Kama uko pale umefuatilia ujumbe wangu pale kwa YouTube na kwa TV na ungetaka tuombe na wewe, usiogope. Piga hizo namba za Airtel, piga hiyo namba ya Safaricom, tutaongea na wewe, tutaomba na wewe, na nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza mchango wa kwenyu uanze kuzaa, uanze kuongezeka na unene mazuri juu ya maisha yako. Mungu akubariki, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Mungu akutendee mema. Amen.